Ambaye amefariki mnamo mida ya saa 5, majira kama ya saa 5 hivi, na nilipigiwa simu mida kama ya saa 6 na dakika 13. Mimi naishi Chapo A. Kwa nilipigiwa simu wakiniomba gari kwamba niwapeleke kwa Steven, amepigwa amejeruhiwa. Kwa nilichukua gari nikawasha, na kufika maeneo yale nikaona kuna mkusanyiko wa watu. Nikaelekea mpaka pale nilipofika kuangalia, nikaona sio mtu aliyejeruhiwa, ni mtu ambaye kwa kumtizama tu alikuwa ameshapoteza, amefariki. Kwa hiyo nikaona sina sababu ya kwamba kuanza kuongea kumbeba mtu ambaye tayari amefariki pale. Nilichokifanya ni kuwasiliana na viongozi. Lakini kabla sijapiga simu, nilipigiwa simu na Mwakajoka akiniuliza umeshafika eneo la tukio, nikamwambia ndo naelekea. Kwa hiyo nilipofika pale nikawasiliana naye, akaniambia ameshampigia simu RPC, lakini pia alipiga simu kwa OCS wa Tunduma kumpata, kwa maana simu ilikuwa naita haipokelewi. Akampigia OCCID, simu pia ilipigwa, iliita haikupokelewa. Baadaye akaamua kumpigia RPC na RPC akamwambia nitakurudia. Kwa baada ya muda nilipigiwa simu na OCCID Boke akiniuliza kwamba eneo la tukio ni sehemu gani. Nikamwambia njoo moja kwa moja kama unaelekea shule ya sekondari Mpakani, utanikuta niko maeneo ya barabarani. Kwa hiyo OCCID Boke amenipigia simu, ilikuwa ni saa 7 na dakika 5. Wakawa wamekuja na gari ya polisi, wamenikuta pale na baadhi ya wanachama wenzetu na wana eneo la mtaa wa Chapo A pale. Nikawapeleka moja kwa moja mpaka eneo la tukio, kwa maana alipokuwa amepigiwa bwana Steven. Wakaangalia na baadaye wakauliza nyumbani kwake wapi, nikawaonyesha, tukaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Wakaangalia mazingira ya nyumbani, tukaingia ndani. Tulipoingia ndani walikuta kuna ile mifuko wanaekea visu, sio wanahitaji ile ala miwili iko pale ndani. Wakapiga picha, lakini dirisha lilikuwa limesukumwa, dirisha lake lilikuwa halina frame wala mlango, kwa hiyo kulikuwa na tofali zimejengwa pale zilisukumwa, lakini pia mlango ulikuwa umevunjwa kwa maana ya kuforce, kwa maana ya kuvunja. Baadaye akauliza mke wake, na mke wake akasema mke wake baada ya wakati tukio linatokea yeye alikimbia, lakini wakasema alikimbilia kanisani na wakamfuata akapatikana, akaja mpaka eneo la nyumbani kwake pale. Mpaka anafika mazingira yale alikuwa hajui kama mume wake amefariki. Kwa hiyo alipoulizwa namna ilikuwaje, akatoa statement kama ilivyokuwa kwamba ilikuwa mida kama saa 4 kasoro hivi mume wake alifika pale nyumbani. Alipofika pale ameingia ndani, wampiga piga story, lakini pia kuna rafiki yake mmoja ambaye huwa anaongea naye. Alikuja pale wakaongea ongea, baadaye rafiki yake akawa wameagana akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani, huyu Steven akawa ameingia ndani, amekula chakula, akalala. Usingizi ukawa umewapitia. Haya ni maelezo ya mke wa marehemu kwamba alikuwa kama anaota anaitwa vile yani. Alivyoshtuka anasema alishtukia jiwe limerushwa likapita hapa kichwani kwake, na kulikuwa na mwanga wa sola, wakawa wamefanyaje, wamekata ule mwanga kupitia lile dirisha. Sasa kukawa na tochi inapiga mle ndani, lakini pia wakati huo kuna hawa waliomo ndani nao wanawapiga ule mwanga. Sasa anasema alichokiona, kwa sababu ule aliyepiga tochi alikuwa amemulika huyu mtu mmoja ambaye yeye alimtambua kwamba ilipopigwa ile tochi kuna mwanga ambao kuna mtu nilimtambua. Wakamuuliza ni nani, akasema anaitwa Fred. Wapi anaishi? Akasema ni jirani yetu, tukitoka hapa hapo chini. Kwa akaelekeza, tukaenda pale kwa bwana Fred, tulikuta geti halijafungwa, kwa maana geti la nje la kuingia uani pale. Walifungua ule mlango polisi, tukaingia pale ndani. Yule mke wa marehemu akaonyesha mlango wa Fred ni huu hapa. Kwa hiyo tulipofika pale polisi walianza kugonga ule mlango. Uligonga kwa muda mrefu sana, jamaa akawa hataki kufungua mlango. Kwa hiyo alitumia nguvu kuvunja ule mlango. Ulipovunjwa mlango, akawa anatoka chumbani anakuja amevaa boxer. Baadaye wakaingia wakamfunga pingu, wakamwamuru mke wake avae nguo naye pia aje hapa sebuleni. Baada ya kumwamuru akaingia mke wake akavaa nguo akaja huku akamwambia tunahitaji simu za mume wako. Yule bwana akasema simu chukua ninapoweka simu zangu siku zote.
Yule mke wa bwana Fred aliingia kutafuta hizo simu, hakuziona zilipo. Baadaye akamwambia Fred, wewe Fred, tunaomba simu zako, nenda ukachukue mwenyewe simu. Ameingia kule ndani akawa anatafuta simu pia na yeye hakuziona simu. Lakini kwa bahati nzuri simu ikawa inaita. Kwa hiyo waliposikia ule mlio, polisi wakaanza kutafuta ile simu inalia wapi. Baadaye wakawa wamekuta zile simu mbili, smartphone lakini pia na simu ndogo. Wakazichukua zile simu, tukawa tunatoka. Lakini pale mlangoni kwake kulikuwa na majani, ile sehemu alipomuulia kuna majani majani hivi. Kwa mle ndani pia tukakuta kuna majani majani ambayo kama alikuwa amejifutia nini damu. Basi tukamchukua yule bwana, tukawa tunaelekea eneo la tukio ambapo kulikuwa na mwili. Tukauandaa ule mwili kwa maana ya kuufunika na kuingiza kwenye machela na tukapakia kwenye gari. Tukaja moja kwa moja kituo cha, kwa maana hapa sehemu ya kuhifadhia maiti, kituo cha afya Tunduma, akahifadhiwa pale. Tukaenda polisi. Tunapita mazingira yote, bado yule mwanamke anajua kama mume wake ni mzima, kwa sababu anasema alichokiona wakati anakimbia yeye, aliona barabarani kuna gari lakini kuna watu wengi, kulikuwa na gari nyeusi. Lakini alisikia sauti mtu akisema muacheni, inatosha. Kwa hiyo akahisi kwa sababu yeye amekimbilia huku, akahisi na mume wake amekimbia. Kwa mpaka tunazungumza mazungumzo yale pale, yeye alikuwa anajua mume wake bado yupo hai. Na mpaka anatoa maelezo pale kituo cha polisi, wanamchukua maelezo na nini, bado anahisi kama mume wake yupo hai. Tulivyoenda nyumbani kwa mjomba wake na marehemu, ndipo alipogundua kwamba mume wake amefariki, alipokuta kuna watu wengi lakini pia wanalia. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, ambao kimsingi nafikiri taarifa kama nilivyowaambia, mimi nimepata taarifa saa 6:13 baada ya kupigiwa simu. Na huyo bwana amechukuliwa yeye pamoja na mke wake, wamepelekwa kituoni pale, wametoa maelezo kwa maana ya mke wa marehemu, na sijui kama nao wamechukuliwa maelezo au hawajachukuliwa maelezo, sijui, ila kwa maana ya mimi sasa ambaye nilifika pale kituoni, kuna maelezo yangu ambayo nimeyatoa kwa kile ambacho nilikishuhudia kwa muda ule. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nafikiri kama nilivyozungumza kwamba tunazungumza haya tukiwa na masikitiko makubwa sana kwa hiki kilichotokea. Ni kijana ambaye tulikuwa tunamfahamu, kijana wa chama, lakini alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hana mawaa. Sasa hatujui hawa ndugu zetu ambao wamefanya tukio hili, tunaamini kabisa hizi ni siasa, yaani ni siasa zilizopelekea kifo cha huyu ndugu yetu, sababu hawajafika kwa huyo mtu tu. Pamoja na kuuawa kwa huyo, kuna baadhi ya maafisa wengine wa chama wamewafikia majumbani kwao, lakini wengine mbwa zikapiga kelele. Kwa mfano kuna Elia, kama mnamfahamu Elia, wanamuita Kilile, wameenda nyumbani kwake. Yaani muda ambao walifika kule kwa huyu marehemu, walifika pia kwa huyo Kilile. Wamefika pale wamepiga mawe juu ya bati. Baadhi ya majirani pale wakashtuka, naye akawa ameshtuka, akapiga geti, wakakimbia. Lakini pia kuna mgombea ambaye alienguliwa kwenye uchaguzi huu anaitwa Bwana Silungwe, naye wamefika nyumbani kwake usiku huo huo. Lakini pia kuna afisa mwingine anaitwa Mwaluswaswa, naye wameenda nyumbani kwake usiku huo huo, wakaanza mpaka kutoa vyombo ndani. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo hawa watu wameenda kwa ajili ya kufanya hili tukio. Na mimi kama mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Tunduma, naamini kabisa haya sio kwamba wanafanya kwa maana ya kwamba wanafanya kwa bahati mbaya, wanafanya kwa maelekezo, hasa ukizingatia mikutano ilikuwa inafanyika ya kampeni. Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wametamka kabisa majukwani kwamba hatutahitaji nguvu ya polisi, tutajitegemea wenyewe na tutaenda nyumba kwa nyumba, na ndicho kimetokea. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tunaamini Chama cha Mapinduzi wameyafanya, lakini pia hatuamini kama pia wako kama wako peke yao. Tunaamini kuna nguvu ya ziada ambayo iko nyuma, kama walivyojaribu kuzungumza viongozi wangu kwamba kila tukio lililotokea kwenye mji wa Tunduma, hasa la kuwazuru viongozi wetu na wanachama wetu, tumeripoti kituoni na alabi zipo, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameshawahi kumkamata kama jamani, kuna mtu amemkamata anafikishwa kituo cha, kwa maana kituo cha polisi na anapelekwa mahakamani. Hakuna. Mpaka leo tunashuhudia maafa yanatokea. Kwa mimi niseme tu kwamba hiki kinachotokea, kinachoendelea ni kututengenezea uhasama sisi kwa sisi, kwa sababu mwisho wa siku tutashindwa kusalimiana. Yaani kwa haya yanayoendelea tutashindwa kusalimiana, kwamba ukimuona mtu wa Chama cha Mapinduzi na mimi akiniona mimi tutapishana, kwa maana kwamba hatujuani, lakini pia tutashindwa kusaidiana. Nitamkuta mtu wa Chama cha Mapinduzi hapo anazulika, siwezi kumsaidia kwa sababu naamini inawezekana nikamsaidia baadaye akanigeuka akaniumiza.
Kwa hiyo ni vizuri wakajitahidi. Hizi siasa ni siasa zipo, lakini maisha yanaendelea. Kuna watu wako Chama cha Mapinduzi lakini wana ndugu zao wako Chadema. Kuna watu wako Chadema pia tuna ndugu zetu wako Chama cha Mapinduzi. Sasa sije kafikia mpaka kwenye koo zetu tukaanza kubaguana kwamba yawezekana tunazungumza hapa, huyu ni kakaangu wa Chama cha Mapinduzi, yawezekana haya akayachukua akapeleka wapi? Chadema. Kitu ambacho kikweli hakitakuwa kizuri sana kwenye mji wetu wa Tunduma, lakini hususa pia kwenye nchi nzima Tanzania. Kwa sababu ukiangalia matukio yanayoendelea tunaona kabisa yani ni matukio ambayo hayana afya kwenye jamii. Lakini hata hawa wanakwenda kupitishwa hawa, tunarudi kwenye hizi zile zile za Magufuli kwamba yawezekana wasipewe ushirikiano na wananchi kwa sababu watakuwa wamepatikana kwa njia zisizokuwa za halali. Na mimi niseme tu niungane na viongozi wangu walichokisema hapo ndani kwamba mchakato mzima wa hili zoezi, nyie waandishi wa habari pia ni mashahidi, tumezungumza na nyie mara nyingi, kuanzia uandikishaji, lakini uteuzi, tumezungumza na nyie kila hatua. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mchakato mzima wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa kama Chadema hatutautambua mchakato pamoja na matokeo yake, hasa kutokana na kile ambacho kimeendelea siku hadi siku. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana kwa taarifa hizo, lakini kuna majina nimeyaona RPC amezungumza kitu ambacho sijajua huyo aliyetajwa ni wa wapi. Yaani aliyetajwa hapo sio wa kwetu sisi aliyeuawa. Wa kwetu sisi anaitwa Bwana Steven Chalamila. Huyo mwingine sijui Stefani nani huko, labda kama kuna mauaji mengine yametokea huko, siwezi nikazungumzia, ni RPC ni mkoa mzima, lakini kwa maana ya jimbo la Tunduma na hapo Chapwai panapotajwa aliyeuawa anaitwa Bwana Steven Chalamila, ni afisa wetu wa chama. Asanteni sana.